Kondoo na mbuzi.
Na mbuzi.
Kondoo na mbuzi nitawachunga wote pamoja.
Yes.
Wengine ni mbuzi, yaani wao hawataki majani mororo, wanarukia michongoma, wanapiga michongoma hata inawachoma, wanasema twende kazi.
Yes. Ndio.
Kama wewe ambavyo unakimbilia dhambi, kondoo anapelekwa, anaelekezwa, haya nenda hivi, nenda hivi, anafuata. Mbuzi aelekezwa, akiona kijani anakimbilia kula, hata kama ni sumu, ye dhambi anakimbilia.
Kweli. Kweli. Kweli.
Haleluya!
Amen.
Wewe ndio umekusudiwa usikie, ndio maana Mungu amekuleta, kwa sababu anataka upone, anataka mwaka 2025 uwe wa tofauti.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana watu wakiona kifo wanatoa macho kama gololi, jicho linamtoka, anakufa, jicho limemtoka kwa sababu anajua wapi anaenda.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hataki kwenda. Naendaje huko? Wana wa Mungu, tuwe tumejiandaa.
Amen.
Wakati wowote siku ikifika, hauhangaiki, unalala usingizi.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu unaona hapa duniani kuna shida sana, ni heri uende mbinguni.
Kweli kabisa.
Unakokwenda unakoona kwa tofauti.
Yes.
Haleluya, wana wa Mungu, tulifanyie kazi neno la Mungu.
Amen. Amen.
Hebu endelea kusoma tumalize mpaka mstari wa 4. Ndiyo.
Mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndiyo.
Mstari wa 4. Maliza mstari wa 4.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo hapo utakapojifunza kuyafanya yote akuagizayo Bwana Mungu wako, utakapofanya neno la Mungu analokuagiza Mungu, Mungu anakutukuza.
Yes.
Kwa nini hautukuzwi? Yako maneno ya Mungu yatendei kazi.
Yes.
Hauna utukufu wowote.
Kweli.
Angalia kwenye mtaa wako, una utukufu wewe? Kwamba watu hawafanyi jambo lazima waje wakuone, lazima wakushirikishe kila kitu,
Kweli. Yes.
kwa sababu ule utukufu wa Bwana utawavuta kuja kwako.
Amen.
Unapokuwa na ishu, je, wako watu utukufu wa Bwana unawaleta kwako? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila unayempigia simu anakuambia niko busy. Niko busy.
Amen.
Sijui mtu wewe mpe neno.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana Mungu.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, kwani ukinywa kidogo sijalewa, kwani kuna shida gani hujalewa? Eh? Mbona sisi huko tunakunywa kidogo, tunaambiwa usilewe. Mimi nikamwambia Biblia inanionya, inasema ole wake ampaye jirani yake kileo. Kwa hiyo sio tu mimi kunywa, kumpa jirani yangu.
Yes.
Wengine mmeokoka, lakini nyumbani mwenu mnanunua bia mnawapa watu wengine.
Kweli.
Mnasema mimi kunywa, ni bora uanze kunywa.
Kweli.
Kunywa mama, bora unywe ili siku ile unahukumiwa unasema lakini nilipiga vitu nilipiga.
Kweli.
Kwa hiyo ni haki. Kuliko unasema jamani, bwana nilijinyima kunywa pombe. Kisoma kwenye Ufunuo inakwambia kama dhambi fanya sana.
Fanya sana.
Fanya sana.
Sana.
Ina maana ikupe faida.
Yes.
Halo.
Oh.
Mimi nikamuuliza, hivi tangu umekunywa pombe imekusaidia nini?
Hapo sasa.
Nionyeshe faida ulizopata.
Yes.
Ulikuwa na msongo, maliza na hela, msongo wa mawazo wa kukosa hela.
Yes.
Halo.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu. Mwingine nikamuuliza, hivi mimi unajua Siwezi kumwacha. Namwachaje? Namwachaje? Unamwachaje? Nikamwambia haya, tangu umeanza kuwa na mahusiano naye, hebu nionyeshe faida uliyoipata.
Mm. Mm.
Maana Biblia inakwambia dhambi ikupe faida.
Ndio.
Una faida gani wewe? Hamna. Maana ananisaidia kutunza watoto wangu. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali mwana wa Mungu.
Amen.
Soma neno, tendea kazi neno.
Amen.
Na ukifanya hivi utaona faida.
Amen.
Nasema haya, wewe unahangaika mwanamume gani huyu?
Mm.
Hata ukiitwa ukadai leta basi huyo mwana unamleta huyu mbele za watu.
Mm.
Kila mtu anakwambia kukuoa hajakuoa. Hebu tuone sasa.
Mm.
Bora angekuwa hata amekuoa, si ndio jamani?
Kweli.
Kazi yako ni kujificha usiku usionekane naye. Mwingine ni mume wa mtu.
Mm.
Yale unayopanda neno linasema upandalo ndicho utavuna.
Yes.
Utasubiri ukiingia kwenye ndoa wewe, cha moto utakiona.
Mm. Kweli.
Utateseka mpaka ukome.
Kweli kabisa.
Wala sio shetani, ulipanda maovu kwenye ndoa za watu.
Yes.
Wako watu watoto waliteseka, na wewe wakwako watateseka hivyo hivyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutendee kazi neno.
Amen.
Usikubali kupanda maovu kwa sababu utayavuna, ndio neno la Mungu linasema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muangalie jirani yako aliyekasirika. Mtu mmoja nikamwambia wewe umeolewa.
Mm.
Wewe unakuwaje unatembea na mwanaume mwingine na umeolewa?
Mm.
Mimi nikamwambia haya, sasa kama unataka si uchague nguruwe aliyenona. Hata mume wako akija anasema kweli mke wangu alikuazika. Wewe unachukua mwanaume wa kiwango cha chini cha mume wako. Wewe si waovyo wewe. Unapata faida gani kwenye hiyo dhambi?
Mm.
Haleluya. Biblia inasema kama dhambi fanya sana. Ina maana ikupe faida wewe. Ndivyo neno linasema.
Amen.
Halo.
Hello.
Mwangalie jirani yako. Tendea kazi neno
Amen.
ili muone Mungu.
Amen.
Wewe mtu mpaka anakuwa sasa jamani. Sasa huyu mke wangu alikuwa anataka nini? Jamani hata wewe mwanamke unasema huyu mwanamume alikuwa na shida gani?
Mm.
Lakini yuko mtu unasema kweli hapa kakwazika. Hapa shetani wewe mwenyewe unamtetea.
Mm.
Unasema hapa shetani kamuingia. Halo.
Hello.
Mtikize jirani yako mwambie acha dhambi wewe.
Acha dhambi wewe.
Sijui kama mnanielewa.
Tunaelewa mkubwa wa Mungu.
Inasema fanya sana.
Yes.
Na maana ikupe faida basi.
Amen.
Ili siku hiyo uko kwenye moto wa milele
Mm. Mm.
tuone kama itakusaidia hiyo faida.
Kweli.
Kwa hiyo kinachotakiwa tuache dhambi, tushike neno, tuishi maisha matakatifu, tuache na waume za watu.
Amen. Amen. Amen.
Kama umeamua kuoa, kaa na mke wako, kaa na mume wako.
Amen.
Hujaoa, hujaolewa, tulia wewe. Funga zipu.
Yes.
Hawajui siku hizi vijana wote wanaambia anataka nikuoe. Mimi nakuoa eti dada.
Mm. Mm.
Wewe kwa sababu uko desperate, yani unawaza kuona pia maisha ni kuolewa tu hapa. Waulize wenzio walioolewa wanataka kutoka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na simaanishi kwamba watu wasiolewe, lakini sikufanye ufanye dhambi kwa sababu unataka fulani akuoe.
Mm. Mm.
Lala nami, unalala naye, nitakuoa. Nani akuoe? Yaani wewe maharage ya bure yako hapo unaenda kuyanunua. Anaenda kuyatafuta yale mengine ambayo sio ya bure. Halo. Kwa hiyo wasichana, kaa tayari wewe.
Amen.
Acha ujinga. Halo.
Hello.
Umepanga ni Wewe binti, leo tunalileta ni mwanaume. Okoka ni akili ambazo umefundishwa na mama yako na baba yako. Akili za kibinadamu wewe. Wewe unaendaje kumuita aje akae kwenye nyumba yako?
Mm.
Kama umeamua kwenda kuolewa, kuruka viunzi, wewe toroka kwenye dirisha chumba chako. Mjinga wewe, una akili wewe? Wewe Mgalatia, nani aliyekuroga wewe? Soma Wagalatia 5 wewe.
Mm.
Naomba nisomee hapa. Wagalatia 5. Biblia inasema mpumbavu akiwa mpumbavu, hata ukimtwanga kwenye mpunga, na upumbavu wake hautoki. Twanga twanga twanga, upumbavu hautoki. Kwa hiyo unaweza ukawa mlokole mpumbavu wewe. Hutumii akili.
Yes.
Kiroho chenyewe hutumii wala akili hutumii. Kesho anakuacha kwenye nyumba yako, anaondoka.
Kweli.
Anaenda kuoa au kuishi na mtu mwingine.
Kweli.
Nani mwenye hasara?
Mm.
Utamlilia nani wewe? Ukupewa maadili na mama yako na baba yako. Huna maadili wewe ya kawaida. Kwa sababu hata zamani walikuwa wafungi ndoa, walikuwa mabinti wanatoka wanaenda kwa wanaume. Hakuna mwanaume alikuwa anakuja kukaa kwa binti wewe.
Kweli, kweli kabisa.
Tikise binti aliyoko jirani yako. Wote hawa kina CRM, wote kina Jennifer. Msikie mtu hapa.
Mm.
Umeamua kuolewa bila kufuata taratibu, kaishi na huyo mwanaume huko.
Ndio.
Sio mlete kwenye chumba chako.
Kweli.
Hizo ndio taratibu zilizopo. Mwangalie jirani yako. Mwambie ulisomi neno ndio mwenyewe anajiuza, lakini hajiuzi kwenye chumba chake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mnajikuta mnatembea na waume za watu nyinyi.
Kweli.
Kwa sababu mtu hutaki kwenda kwake, unamleta kwako.
Mm.
Anakuambia sijaoa. Halo. Kesho na kesho kutwa ndugu zake wanakuja wanasema hatukujui. Halo.
Hello.
Mwambie jirani yako soma neno wewe.
Soma neno wewe.
Ukilisoma neno ukalitendea kazi, maisha yako yanakuwa tofauti. Kwa sababu neno litakuongoza kwenye mambo yako yote.
Kweli. Kweli kabisa.
Haleluya. Leo nataka baada ya leo ukitaka wewe ninunie. Hata wewe unayenisikiliza kupitia mitandao ya kijamii.
Yes.
Wewe binti, wewe umetaja mwanaume ahamie kwenye chumba chako na akili wewe.
Mm.
Muulize baba yako. Muulize mama yako.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Sasa usipoenda kukaa kwake ndio maana unalala na mume wa mtu.
Mm.
Halo.
Hello.
Cheka kidogo kwa Yesu. Na kufundisha ili kuanzia leo uwe na akili kichwani.
Amen.
Usiende ovyo ovyo bila kuwa na akili yako kichwani.
Kama mnyama.
Wewe kama mnyama ambaye hana akili.
Mm.
Wewe Mungu amekupa akili, roho ya maarifa.
Yes.
Soma Isaya 11 utaona roho saba pale.
Amen.
Ikiwemo ukuku.
Kaumbwa.
Unakamatiwa tu bila kujua unachinjwa.
Mm.
Wewe vipi wewe? 17.
Zaburi 50:17.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Umeyachukia maonyo ambayo ni neno la Mungu na kuyatupa nyuma.
Yes.
Hutaki kusikia, unasikia maneno ya mwanamke, unasikia maneno ya mwanaume huyo.
Yes.
Hutaki kusikia Mungu anasemaje kuhusu uzinzi na uasherati.
Kweli.
Anasema hao hawatauona uzima, sehemu yao ni katika ziwa la moto.
Yes.
Umeitupa nyuma.
Mm.
Unafanya uzinzi kwa kwenda mbele.
Kweli.
Unafanya uasherati kwa kwenda kama nguo zako.
Kweli.
Kama unavyobadilisha na ndivyo unabadilisha wanaume na wanawake.
Mm.
Unafikiria ni sifa.
Mm.
Unafikiria utaitwa kidume. Unafikiria utaitwa kijike.
Mm.
Unaharibu maisha yako. Wengine wanasema ponda mali kufa kwaja.
Kweli.
Ponda sana.
Mm.
Na kufa kuna kucha. Lakini unakufa unaenda wapi?
Yes.
Kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Yes.
Haleluya. Wana wa Mungu, tuache dhambi, tulishike neno. Neno litakuonya. Tusome Mithali 13.
Mithali 13 mstari wa 13.
Alidharauye neno hujiletea uharibifu.
Umletei mchungaji wako, nabii, mtumishi wako, aposto, na wewe unajiletea wewe mwenyewe.
Kweli. Mwenyewe.
Ni uharibifu kwako na mpaka kizazi cha nyuma.
Yes.
Ndio maana unakuta watu kama mama alivyo ndivyo na mtoto alivyo.
Yes.
Kwa hiyo mama, kama una tabia mbaya na binti yako hivyo hivyo, baba hivyo hivyo.
Ndio na mjukuu.
Halo.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima tukatae.
Amen.
Sisi wa mama tukatae kwa ajili ya watoto wetu, na watoto wetu mabinti wa kike na wa kiume wakatae kwa ajili ya watoto wao.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Sijui nikwambie mwana wa Mungu nini ili muweze kunielewa. Kwa mwiti baba yako Mwamori, na kwa sababu hiyo hukukatwa wewe kitovu wala hukuzongwa zongwa.
Kweli.
Ina maana hukutenganishwa. Kitovu kikikatwa kinamtenganisha mama na mtoto.
Yes.
Ina maana tabia za mama yako na baba yako ziko ndani yako.
Kweli.
Lazima ukubali kitovu kikatwe na neno la Mungu ili utengwe na tabia mbaya za baba na mama.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu.
Nakuelewa mtu wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu kazi yake ni kutuonya. Kwa hiyo lazima ulisome, lina faida.
Amen. Yes.
Lazima ulitendee kazi, lina faida ya kukuonya.
Amen.
Kwa hiyo litakuelekeza hiki ufanye, hiki usifanye.
Yes.
Kila jambo linganisha na neno la Mungu.
Amen.
Niliwaambia wana Mungu, acha kukaa na kusikiliza tu hata rapapapapapa. Mungu anasema, anasema, anasema sasa, anasema wewe utakuwa mume wangu. Mungu amesema wewe huyu sio wa kwako. Neno la Mungu liko hapa kwenye Biblia wana Mungu.
Yes.
Ukipenda kusikiliza maneno yanayotoka kwenye vitabu vinywa vya watu, hata shetani anaongea, utapotea.
Kabisa. Yes.
Kila neno lilinganishe na Biblia.
Amen.
Biblia na wewe unaisoma.
Amen.
Soma Biblia mwana wa Mungu, ili na wewe uelewe.
Amen.
Roho Mtakatifu yupo na wewe kukutafsiria.
Amen.
Roho Mtakatifu yupo kukuthibitishia.
Amen.
Lakini ni pale ambapo unalo neno.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama una neno anakuthibitishia nini sasa? Kuwa na neno.
Amen.
Au ukifungua Biblia atakupeleka kwenye hilo neno la kukuelekeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pili, neno pamoja na kutuonya, neno linatuongoza.
Yes.
Neno la Mungu litakuongoza kwenye mambo yote.
Amen.
Mambo yote.
Okay.
Hakuna jambo jipya chini ya jua. Kila kitu kipo huko. Halo, kila kitu kipo kwenye Biblia.
Hello. Amen.
Havijaanza leo, vilikuwepo. Halo.
Hello.
Hebu tusome katika Mithali 15 mstari wa kwanza. Mithali 15 mstari wa kwanza. Nasemaje? Mithali 10.
Mithali 15:1. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Hapo neno halijakuongoza kwamba kunapokuwa na vita na marudishiano ya maneno, jawabu la upole hugeuza hasira.
Yes.
Si nimekuongoza hapo kwamba kunapokuwa na ugomvi, unagombana mume na mke, unagombana na jirani, usikubali kuanza kujibishana.
Amen. Yes.
Kuwa tayari hata kuomba msamaha mahali ambapo hujakosa.
Kabisa.
Neno linakuongoza na linakwambia kabisa, linakuonya hapo hapo kwamba jawabu bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Amen. Ghadhabu.
Kwamba ukimpa maneno makali mtu utaongeza hasira zake.
Yes.
Kuwa tayari kusema okay, nisamehe, au nyamaza kimya.
Yes.
Sio na wewe unaanza usibabaishe wewe. Unanibabaisha nini? Haya. Wewe nini wewe? Kama ni wanaume wewe utakuja utasimama una Mungu ni
Amen.
Halo, kwanza atoke kichwa chake kimevimba kweli, ule moto usiendelee kuwaka.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umegeuza ile hasira yake.
Yes.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Subiria siku hana hasira alafu mpe chake. Wakati hana hasira anacheka cheka, mke wangu. Hivi unamwambia hivi kweli mimi mke wako? Una uhakika? Nimekuoa. Kwanza kwetu ulishapeleka mahali wewe. Si unajua ndoa Biblia inasema lazima upeleke mahali kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kibibilia sio mkeo kwa sababu hujatoa mahali. Ibrahimu akampa mjakazi wake, chukua hizi dhahabu, peleka kule ambako utampata mke wa mwanangu Isaka.
Yes. Yes.
Akapeleka na pete. Yeye hata pete hajakuvalisha. Halo.
Hello.
Ndio unamweleza sasa kweli. Sasa kama unataka kweli niwe mke halali, 1, 2, 3. Natakiwa ufanye. Alafu kama mimi ni mke halali, unatakiwa ulete hata ukipata 3,000 leta hapa nyumbani.
Yes.
Biblia inasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ameikana nini?
Mbaya.
Imani ni sawa na mpagani. Someni nini?
Kweli.
Halo.
Hello.
Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ni kwenye jambo lolote inakuongoza hapo, tunaangalia inavyoweza neno la Mungu likakuongoza. Kwa hiyo neno la Mungu lina faida sana kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Waebrania 10:25. Waebrania 10:25.
Waebrania 10 kama ilivyo desturi ya wengine.
Desturi ya watu wengine, wapagani, sijui waabudu miungu, wanakusanyika jamani.
Ndio.
Wachaga huwa wanakusanyika kila Disemba kwenye mizimu yao, kwenye mambo ya kifamilia yao, wanakusanyika. Wewe kwa nini hutaki kukusanyika? Niko bize, tutakuona. Ngoja hiyo neema ya Mungu iondoke, tukuone kama uko kwenye kazi utaenda. Tuone hizo kazi kama utazifanya, kama wewe hutaki kutoa muda wako kuja nyumbani mwa Bwana, kuja kukusanyika mahali hapa.
Kweli.
Wenzio kwa waganga wanaenda, wewe unataka uje Jumapili kwa wala tusiache kukusanyika pamoja.
Yes. Amen.
Sio mara moja, ni siku zote tulizojipangia. Siku ambayo haupo umesafiri, inajulikana umesafiri, unaumwa inajulikana.
Yes.
Alafu tutaachaje wanaendeleza tusipokusanyika? Tunamtaka nani aje akusanyike hapa? Kwa hiyo mimi niwe nakuja mwenyewe hapa?
Hapana.
Nyie wote mko kwenye nyumba zenu, mko kwenye kazi zenu. Naziona biashara, kazi zenu ni muhimu sana kuliko kukusanyika pamoja. Kama tumesema tunakusanyika siku fulani, utakuja mahali hapa.
Amen.
Uone maisha yako yatakavyobadilika.
Amen.
Neno la Mungu. Hujaomba, ukiongeza na kuomba, hakuna mtu anakukamata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anakushika.
Amen.
Kila mtu anakuwa na hivi, umefanyaje? Hivi wewe umeenda wapi? Wewe umeenda wapi? Sijaenda kokote, nimeenda kwa Yesu.
Amen.
Ninaitekeleza neno.
Amen.
Kwa hiyo neno linatenda, maana neno ni Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ukilitekeleza Mungu anatenda.
Amen.
Maana umemtii yeye.
Yes.
Kwa sababu umelitii neno lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie kusanyika.
Kusanyika.
Halo.
Hello.
Nani hivi wewe unamfanya kazi wako, unamlipa mshahara, unamtendea mema, lakini kila ukimwambia aje nyumbani kwako kufanya zile shughuli zako aje. Anakupa sababu, unajua mimi utampa huo mshahara?
Hapana.
Utampa hizo zawadi?
Hapana.
The same to God. Na Mungu wetu ni hivyo hivyo.
Yes.
Anakutendeaje mema wewe hutaki kukusanyika?
Mm.
Na upo tu. Anaona uko kwenye shughuli zako. Una afya tele. Wala sio kazi kwamba hiyo kazi mwenye kazi aliyekuajiri anakuzuia. Na wakati huo uko kwenye hiyo kazi unaanza kumuomba Mungu kwamba Mungu nataka. Halo.
Hello.
Akija hapa anaangalia, nani yupo? Ni nabii si anaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi wa pili ibada zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tuje ibada, mafundisho yatakuwepo.
Amen. Mm.
Tujifunze tuwe watumishi wa tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona tofauti kwenye maisha yako.
Amen.
You will never struggle.
Yes.
Hautahangaika.
Mm.
Vitu vitakuwa vinakuja vyenyewe.
Amen.
Mambo yatakuwa yanaenda yenyewe.
Amen.
Atakaye kugusa wewe ameigusa mboni ya jicho la Mungu.
Amen.
Tuone kama atasimama. Haleluya.
Amen.
Lakini wanakugusa, wanakufanya chochote kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wataanza kukusanyika pamoja? Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tusome Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14.
4 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake
Kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Alija kuongoza hilo neno.
na kuliongoza.
Hata wewe baba, kila mwanaume mwenye hekima ataijenga nyumba yake.
Amen.
Wewe kwa nini unaibomoa?
Mm.
Unalewa kupita kiasi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hata huyo mwanamke atachoka, atavumilia mpaka lini?
Yes. Kweli.
Biblia inasema uvumilivu, alafu kuna neno tunda la Roho, kiasi.
Mm.
Unalewa, utunzi familia yako wewe.
Kweli.
Unajielewa wewe baba? Na wababa wengi hata mnaonisikiliza huko kwenye mtandao, hamjielewi. Wewe ni kichwa au mkia wewe?
Mm. Mm.
Jiangalie, ni kichwa kwenye familia yako kwamba una kila kitu unatunza familia wewe, au umemwachia mke wako anabeba majukumu yote, wewe unalewa tu na kufanya umalaya.
Amen. Mm.
Mwanaume anayejielewa kibibilia anatunza familia yake.
Amen.
Mwanamke ni msaidizi, anafanya pale anapokuwa anaweza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno lituongoze
Amen.
kwamba tunatakiwa tusiharibu familia zetu.
Yes.
Tunza familia yako wewe.
Amen.
Wengine wanatunza watoto wa watu wengine kuliko watoto wao.
Mm, kweli.
Ameenda ameoa lijimama huko, anatunza watoto wa huyo mama, alafu watoto wake hawatunzi. Hivi wewe mwanaume una akili wewe? Hivi wewe ulizaliwa na mwanamke ambaye alikuwa wa kwanza kwenda kaburini?
Mm.
Maana mwanamke ndio maana ana akili.
Yes.
Yeye huwa kama tai, anaruka mbali, anaona miaka 10 ijayo.
Kweli.
Halo.
Hello, kweli.
Anaangalia starehe ya siku moja, haangalii miaka 5 ijayo ya maisha yake na watoto wake.
Mm. Kweli.
Matokeo yake hatunzi familia. Na kwa sababu hiyo umeikana imani wewe baba.
Mm. Yes.
Wewe ni sawa na mpagani. Hata kama unaenda kanisani, hata kama unafanyaje, unatoa sadaka, umeikana imani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wana Mungu, tuongozwe na neno la Mungu.
Amen.
Tusiongozwe na maneno ya watumishi.
Mm.
Tusiongozwe na maneno ya watu.
Yes.
Tuyalinganisha hayo maneno na neno la Mungu linasemaje.
Amen.
Haleluya.
Hello.
Usiongee maana kwenye maneno mengi utajikuta umeongea uovu.
Sana. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma tena Zaburi 119 mstari wa 105.
Kwenye mambo yote. Hii ni mifano michache. Ehe.
105. Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Kila jambo angalia neno la Mungu linasemaje.
Amen.
Litakuongoza mwana wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Litakusaidia kuingia kwenye mambo Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 15:25. Samueli wa kwanza 15:25.
Samueli wa kwanza 15:25.
Ndiyo.
Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu.
Haleluya.
Amen.
Hii inatuonesha kama umekosea, neno linakuongoza utubu wewe.
Amen.
Tubu alafu anza tena mwendo upya.
Amen.
Wewe unaanguka unabaki hapa. Biblia inasema watumishi wangu wataanguka mara saba lakini atasimama tena.
Mm.
Umeanguka kwenye jambo lolote, tubu.
Yes.
Muombe Mungu msamaha.
Mm.
Anza upya, acha kile ulichokifanya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tena unakaa hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Nilimkosea Mungu. Jamani, nilimkosea Mungu. Kwa hiyo ukimkosea baba yako na mama yako unafanyaje? Si unamuomba msamaha?
Ndio.
Kwani ukimkosea na imeondoka kwamba sio baba huyo wala mama?
Hapana.
Umekosa, omba msamaha.
Yes.
Songa mbele. Omba msamaha wewe.
Yes.
Biblia inasema kila msimamapo kuomba ukiwa na neno juu ya mtu, samehe kwanza.
Mm.
Sadaka yako iache madhabahuni, kaombe msamaha. Ndio neno linatuongoza.
Amen. Yes.
Omba msamaha, atakuwa tayari kujishusha. Mungu anapenda wanyenyekevu na uwapinga wajikuzao, wajikwezao.
Mm. Amen. Kweli. Amen.
Ukijikweza Mungu anakupinga.
Mm.
Omba ni Mungu, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ukitegemeza neno umemtii Mungu mwenyewe. Sasa wewe fikiria maneno ya mchungaji yako ndio Mungu.
Mm.
Maneno ya nabii wako ndio Mungu.
Mm.
Utakoma.
Kweli.
Watu wengine wameacha kusikiliza Biblia, kusoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Nabii wangu amesema, apostle wangu amesema.
Mm.
Je, alichokisema ni sawa na neno?
Hapo sasa.
Mwangalie jirani yako. Mwambie na wewe mtumishi wako anachokisema ni sawa na neno.
Na wewe mtumishi wako anachokisema ni sawa na neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikiliza maneno ambayo sio ya Mungu, maneno tu ya story story.
Mm.
Mtu mmoja akanipigia simu, mtoto wangu mmoja akaniambia, nimeenda kanisa moja ni huko Ulaya. Nimekaribishwa kanisa moja, nimeenda. Nimefika, yule mtumishi aliyekuwepo hakuwepo, akaletwa mtumishi mgeni ambaye alikuja mgeni kuhubiri.
Mm.
Akasema tangu ameongea sikuliona neno la Mungu amelisoma. Anaongea tu story. Yaani mimi nitoke nyumbani kwangu na kuja kanisani kwa ajili ya stori zako wewe. Mimi nakuja kanisani nisikie neno la Mungu. Mungu anasema nini?
Yes.
Sio stori zako. Watu wa Mungu mnaonisikiliza kwenye Facebook na online, mkubali kusikiliza neno la Mungu nyie.
Amen.
Sio stori za watumishi wa Mungu.
Mm.
Hasomi neno.
Mm.
Anakutabiria nini pasipo neno?
Hapo.
Akifika anaanza eti nakutabiria. Huyo si ni mwaguzi huyo.
Mm.
Huyo ni sawa na mganga. Mtumishi wa Mungu atasoma neno la Mungu, atafundisha neno. Alafu wakati amefundisha neno ndio Roho Mtakatifu ataamua kujitukuza mwenyewe. Sio tangu tumeingia mpaka tunatoka eti tunajifanya ni nabii.
Roho ya utambuzi.
Biblia inasema unabii utapita, lakini neno la Bwana halitapita. Kwa hiyo Mungu ole wenu. Leo nakwambia, mark my words. Iko siku utaikumbuka sauti. Maana hutaki neno la Mungu, unafuata unabii kila mahali tangu Wewe litendee kazi.
Amen. Amen.
Neno halitapita.
Amen.
Huo unabii utapita huo. Haleluya. Sema fire fire wewe. Karagabao Wagogo wanasema kwamba shauri yako. Mungu ametupa neno, amesema shika maneno ya kitabu hiki. Hakusema shika maneno ya nabii wako.
Kweli.
Unaacha kushika maneno ya Mungu, unashika maneno ya watumishi. Wakikwambia lala nami unalala nao.
Kweli.
Njoo ofisini unazini nao. Alafu unajifanya unaenda mbingu. Mbingu ipi wewe?
Ya maboksi.
Unaongozwa na kipofu, utadumbukia shimoni na kipofu wako.
Yes.
Haijalishi majina makubwa hapa duniani, lakini mbinguni hana jina huyo.
Yes.
Mbinguni hana jina, maana wanaolishika neno la Mungu ndio wana majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sema fire fire.
Fire. Fire. Fire. Fire.
Kwa sababu sasa hivi Tanzania watu hawalifuati neno la Mungu, wanawafuata watumishi wa Mungu wawape unabii.
Kweli.
Wewe ulimuuliza Mungu alikuumba ili uje duniani unarukaruka kila mahali unaenda kutafuta akutabirie, nitabirie, nitabirie. Mmegeuza nyumba za Bwana ni nyumba za waganga, nyumba za wabashiri, sio nyumba ya Mungu.
Kweli.
Watu waje walisikilize neno, walitendee kazi neno. Badilika, acha kufuata mkumbo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa? Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu ni neno.
Amen.
Acha mambo yako wewe,
Amen.
utaona tofauti, maana neno ni Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Hapa ni neno, kwamba neno linasema wale makuhani wakilichukua sanduku, wakiingia tu kwenye maji, yale maji yataweka vichuguu viwili, yale yataweka matuta pande mbili, njia itakuwa kavu, watu wataweza kupita katikati. Haleluya! Na waliposimama kwenye maji, jambo hilo likatokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo hilo likafanya Unaona jinsi gani neno linaweza likabadilisha mambo, kwamba kuna maji lakini maji yale yanaweza kuweka kuta pande mbili.
Likatokea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno linabadilisha mazingira ambayo hayawezekani.
Yes.
Ni mazingira gani ulionayo ambayo hayawezekani? Neno linaweza kuyabadilisha hayo mazingira, linaweza kuondoa kile kinachokupa shida.
Amen. Amen.
Bwana neno, sijui kama mnanielewa wana Mungu.
Naelewa mtu wa Mungu.
Neno lina uwezo wa kutenda mambo. Miujiza mingi kwenye Biblia ilitokea kwa sababu ya neno.
Amen.
Tusome Mwanzo 1, anzia hapo mstari wa 2.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru na ikawa Hilo ni neno au sio neno?
nuru. Ni neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno linaweza kubadilisha jambo lolote.
Amen.
Soma Ayubu 6 mstari wa 10. Ayubu 6 mstari wa 10.
Sasa naam, ningejikuza katika maumivu yasiyoniacha, kwa kuwa sikuyakana maneno yake mtakatifu.
Haleluya. Hakuyakana maneno ya Mungu au maneno yake mtakatifu.
Amen.
Wewe kwa nini unayakana? Unataka yalete matokeo, lazima uyakubali yale maneno ya Mungu ndio yaweze kubadilisha maisha, matatizo, magonjwa ulionayo.
Shida ulionayo iweze kutoka kwenye maisha yako.
Amen.
Ni neno tu, ni neno tu, sio kitu kingine.
Amen. Amen.
Neno la Mungu lifanyie kazi.
Amen.
Yako mambo mengi mimi nimepata kwa neno tu, sio kwa kuomba, kwa neno tu, kwamba neno nalitekeleza, nalifanyia kazi, na yale maneno ya Mungu yanabadilisha.
Amen. Mithali 14:12. Iko njia hiyo.
Njia ambazo unaenda nazo ambazo sio za neno la Mungu, ambazo mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni mauti, sio mauti ya kufa tu hapa duniani, mauti ya milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma tena mstari wa 23 hapo hapo.
Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Maneno yako ya midomo huleta hasara tu wewe.
Amen.
Maneno yako yawe na neno la Mungu ndani yake, ili asiwe hasara.
Amen.
Maneno yako ya midomo mitupu ni hasara tu. Maana wakati mwingine unajinenea mabaya wewe mwenyewe.
Yes.
Ndio maana wanasema ni hasara. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maneno yako yaambatane na neno la Mungu ili uweze kumuona Mungu kwa namna ya tofauti.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu ukilishika ukalifanyia kazi litabadilisha maisha yako.
Amen.
Litakuwa linakutendea mema.
Amen.
Linafungua njia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika Mithali 17 mstari wa 23 wa 22. Mithali 17 mstari wa 22.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Kwa hiyo hili neno litakufanya uwe na afya.
Yes.
Utajua uache mambo yako ya kuhuzunika. Uache.
Amen.
Moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo wakati wote utachangamka, wakati wote utakuwa na furaha.
Amen.
Haijalishi unaumwa, lakini unajua mimi nitapona.
Amen.
Mimi na utapona. Haleluya.
Amen.
Moyo uliohuzunika, uliopondeka unakukausha zaidi.
Yes.
Kila saa jamani, ndio karibu nitaondoka jamani. Oh, utaondoka kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba pamoja na kwamba naumwa lakini sifi.
Yes.
Kufa sifi. Biblia inasema sitakufa bali nitaishi.
Amen. Amen.
Nitaendaje kusimulia matendo makuu ya Bwana kama nikifa? Hakuna kufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tayari unakuwa lile neno linakubadilishia maisha yako.
Amen.
Tusome, tulikuwa tumesema tusome, tumeshasoma 23. Haleluya.
Amen.
Mwisho kabisa, neno la Mungu lina uwezo wa kuumba. Faida nyingine ya neno la Mungu, linaumba. Kwa hiyo litakusaidia kuumba vitu kwenye maisha yako.
Amen.
Neno la Mungu linaumba. Tumesoma kwenye Mwanzo hapo 1, tukaona Mungu akasema na iwe nuru, kukawa nuru.
Yes. Amen.
Zaburi 33 mstari wa 6, soma. Zaburi 33 mstari wa 6. Ndiyo.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Kwa neno la Mungu mbingu ziliumbwa. Ndiyo.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Na kwa pumzi ya kinywa chake jeshi lote. Alipuliza pumzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwana wa Mungu, lazima neno la Mungu lina kazi ya kuumba. Kwa hiyo usipo wewe
Amen. Yes.
Baba, katika jina la Yesu naomba biashara yangu ikae vizuri. Shetani anakuuliza kwa neno lipi?
Hapo sasa.
Kwa neno lipi wewe kinywa chako kinaweza kuumba wewe? Wewe mwenyewe unasikia mawazo ya wewe utaumba Naomba biashara yangu ikae vizuri, naomba hiki, naomba. Unamwambia kwa neno hili unatumia nini?
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa 2 mpaka wa 3. Mungu akasema na iwe nuru. Leo hii shida inaisha kwa neno la uumbaji, maana neno lako linaumba Bwana.
Amen.
Halo. Neno linasema jambo jipya litachipua.
Amen.
Baba, ninatamka jambo jipya lichipue.
Amen.
Biashara ichipuke upya.
Amen.
Ndoa yangu ichipuke upya. Elimu ya watoto. Haleluya.
Amen.
Soma kwenye Biblia.
Amen.
Haleluya. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu.
Tunaelewa.
Mithali 6:2. Tangu maneno ya kinywa chako yamekamatwa, yatafanya kazi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile unachokijitamkia ndicho ndicho utakachokipata.
Ndio.
Kwa hiyo tumia neno la Mungu kujitamkia mambo mazuri.
Amen.
Yanaumba vitu kwenye maisha yako.
Amen.
Asubuhi ukiamka, tamka mambo mazuri. Biblia inasema iamshe asubuhi yako, iamrishe asubuhi yako.
Amen.
Na wewe iamrishe.
Yes.
Kwa jina la Yesu nakuamrisha wewe. Mangapi? Napoenda leo ofisini, napoenda neema na kibali zako na mbele za wanadamu, kama Esther aliyopata kibali mbele zako na mbele za wateja wangu.
Amen.
Kila anayeniona na biashara yangu atake kununua biashara yangu, iamrishe asubuhi yangu. Haleluya. Wangapi wataanza kuumba? Zaburi ya 59 mstari wa 12. Zaburi ya 59 mstari wa 12.
Zaburi ya 59:12. Kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao wanaswe kwa kiburi chao.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanakutamkia mabaya, wanaumba mabaya, waambie ya wanase wao.
Amen.
Utaona mwaka huu, mwambie sioni, ni wewe utakayeona.
Yes.
Mimi nitaona baraka, mimi nitaona utukufu wa Bwana, mimi nitaona neema ya Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu waone watanaswa na maneno ya midomo yao, lakini lazima na wewe utamke jambo, uumbe jambo.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha mtu anakutamkia mabaya unanyamaza. Mwambie maneno ya midomo yako ya kunase wewe mwenyewe.
Amen.
Sijui watoto wako, yaani mwambie ya kunase wewe.
Yes.
Kwa hiyo watoto wake yeye ndio watakuwa na shida. Watoto wake yeye ndio watapata tabu.
Amen.
Sio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya kinywa chake ya wanaswe na kiburi chake.
Amen.